Jambo, leo niko na batoto Bakongo kutoka Kinshasa. Tukue leo tupige mainformaso. Okay, leo niko na Mkongo hapa, niko na Mkongo. Tumeamua tu leo tukuje tupige mastori tujue differences between Uganda,
Uganda.
Congo.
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 Congo and Kenya.
Unajua Congo iko mbali sana mpaka watu hawaijui by the way. Congo haijulikani sana.
Watu wanajua Kongo sana, bro. Wanajua Kongo sana, inajulikana everywhere in the world. If you ask some people about Congo, atakueleza about Congo. 'Cause Congo ni country iko mediatic sana. Inaongelelewa everywhere in the world because of the resources, vitu nyingi.
Ndio.
Hizo vitu zote tutaona hapo leo.
Sasa batoto ba Congo nikuulize, kwa nini mmetoka Congo mmekuja kusoma Kenya?
Yeah. Firstly, kitu ilinifanya nitoke Congo nikuje kusoma Kenya because of English. In my country we don't speak English, so I wanted to study my university in if Anglophone country. So I decided to come in Kenya because Kenya inaongea English. Nikasema nikuje Kenya nisome kwa English. And then secondly, system ya Kenya na ya Congo, system ya Kenya ni rahisi kushinda ya Congo. Kenya mnasoma for terms, mnasoma for terms, yeah, semesters, vitu kama hizo.
And semesters.
In Congo tunasoma per year.
Hey, so
Ndio maana hiyo ndio first thing nilichagua nikuje Kenya.
ukisema mnasoma per year unamaanisha vipi yani?
Yeah, like in Kenya mnasoma per term, unaweza unasoma per term, unasoma after 3 months unafanya exam. So in Congo unasoma for one year. That's when you can have 25 units. So itabidi ufanye hizo exam zote, hizo 25 units exam zote.
Na ni kwa university ama all other educational centers like primary, secondary iko?
Hapana, hiyo ni university. University. Na Congo university unaweza anza kusoma per day from 7 to 7. So that's why sikutaka kusomea university Congo.
So umekuja Kenya, Kenya kuna shortcut ya education.
Kuna shortcuts ya kwa university. I mean university because mnasoma sana kwa high school na primary school.
Okay, na umeona tofauti gani kati ya vijana wa Kenya na Kongo tangu kuje Kenya?
Tofauti niko nayo, vijana wa Kenya wanapenda kusmoke sana, wanapenda kujibamba na kutumia drugs.
Lakini Kongo nyinyi ndo mabingwa wa mziki, nyinyi ndo mnafanya starehe mingi Afrika.
Yes, tunafanya starehe lakini tunajua kujicontrol. Yani tunajua kujicontrol. Kenya wanapenda hiyo kutumia drug sana. Wanadhani kutumia drug ndio kujibamba, ndio mwisho wa maisha. So Congolese tunatumia drugs katae, lakini Wakenya wanazidisha. Ndio difference ya vijana wa Kenya, nimeona differences ya vijana wa Kenya na wa Congo. Kwanza wasichana wanatumia bangi sana, vitu drugs sana wasichana. Vijana si sana, lakini wasichana.
Unajua Alain, hebu kwanza taja majina yako kamili. Tumeanza hata tumesahau kujiintroduce. Majina yako kamili ni nani?
Oh, kwa majina naitwa Takaishe Alain Andre. In short unaweza niita Stellaire. But watu yes, Takaishe it's Swahili name.
Inakuwa na maana hiyo jina?
That means taka uishi.
Oh, taka ishe, taka uishi.
Yeah, something like that. The others, hiyo jina ya pili sijui maana yayo, hata ni jina yangu sijui maana yayo. Hiyo ya tatu nilipewa nikizaliwa mara ya pili, na hiyo ya nne nilifanya like nilichukua hizo jina zangu tatu ndio ikanipea hiyo jina Stellaire.
Kwa hivyo Kongo watu wanakuwa na majina zaidi ya mbili hata tatu hata nne.
Ndio.
Si kama huku Kenya unakuwa tuna jina mbili.
Congo, if you are Congolese, you're supposed to have three names. First name, second name and third name.
Sasa jina ya kwanza ni ya nini?
Jina ya kwanza ni ya family, ya pili jina yako, ya tatu ni hiyo jina watakuwa na kuita kwa mtaa, si kwa mtaa, like hiyo jina watakuwa na kuita ndio itakuwa kwa certificate.
Ya pili, ya tatu kwa mtaa. Jina inakuwa kwa certificate pia.
Hiyo jina watu watakuwa na kuita mahali, like hatakuwa natumia hizo jina mbili, hiyo ndio itakuwa natumia hiyo tunasema sijui mnaita
Ama utatumia ukikufa.
hapana, si utatumia ukikufa, sijui inaitwaje kwa English nimesahau.
Siko
Kwa French tunaita prénom, ndio tunaita, kuna nom, post nom and prénom, hizo ndio tunaita kwa French.
So tofauti umeona tu ni vijana wanapenda kuvuta bangi. Ni hiyo peke yake, hujaona tofauti nyingine?
Kwa vijana na kitu gani, kitu kingine nimeona tofauti, kitu positive, Vijana wa Kenya wanajua kujitafutia.
Na kama
Anaweza kuwa ni student lakini anajua nikifanya hivi, hawana hiyo maringo ya kujitafutia, hata ni kuchoma mahindi mahali, hiyo kitu hawana. Lakini Wakongolese wako na hiyo kitu, mimi ni kijana bado niko mchanga, itabidi nitafute kitu fulani. Sitaki wasichana wanione, kwanza vijana, sitaki wasichana wanione mimi nikivaa vizuri nianze kuchoma mahindi. Congolese vijana wako hivyo, vijana wa Congo. That is the difference within.
Na chakula, menu yetu ya chakula ikupi shida? Maybe Congo kuna chakula tofauti na ya Kenya.
Of course, the first month I was in Kenya, nilifika kuna nipea chakula kama sukuma wiki. I was like, what is this? Because yeah, there's no sukuma wiki in Congo.
Hakuna sukuma wiki Congo?
Because in Kenya you don't have so many foods. You don't have, yeah, hamna food.
Kenya wewe hujakula wewe.
Yeah, sisi chakula
Unajua Takaishe, wewe una pesa ndo maana hujajua hakuna chakula.
si eti sina pesa. In Congo, even if you don't have money but you have foods. Food ni iko nyingi. There are so many foods. Hapa nikisema Congo tunakula cassava leaves, wanatuchekelea, oh, mnakula cassava leaves, mnakula cassava na mnakula cassava leaves.
Hata sisi tunakula cassava leaf.
Sa mi sijai watu wa Kenya si ma rich kid, watu kawaida tu wanasema cassava leaves za watu ni chakula.
Maybe umeonana na Marichki.
Yani Kenya hamna samaki nyingi, maybe kuna hiyo mahali kuna samaki, but Nairobi mi ndo mahali naishi.
Unajua umefika up country huku, hujafika Mombasa.
Yeah,
Huko sasa ndo kuna kila kitu ambacho kiko kwa dunia.
si kila kitu.
Kwanza ya kila kitu, taja kitu gani unasema Mombasa hakuna, unaona hakuna?
Siwezi taja cause sijaifika, so I don't know that area.
Ndio.
Kitu naweza taja nani, Nairobi. Nairobi kuna vitu nyingi. Nairobi kuna chipo, nyama, kuna nyama, cabbage, sukuma wiki, spinach, omena, vitu kama hizo, lakini hamna vegetable nyingi sana kama Congo. Congo we have so many vegetables.
Na since umekuwa Kenya, ni kitu gani mpaka leo inakushangaza umeona Kenya? Yaani mpaka unaambia Wakongo huku kuna hii na hii, kitu gani imekushangaza either in a positive way or negative way?
Firstly, when I arrived here in Kenya, I didn't know if Kenya ilikuwa hivi, it was like this, cause Kenya hawaiongelei sana kwa media. And when I was shocked, nikafika Nairobi nikaona hizo buildings, I was like, wow, this is Kenya. I was very shocked. Yeah.
Yani ni iko mzuri.
Iko mzuri, ilikuwa poa. Nikaenda nikaona everywhere kuna buildings kwa town, nikienda kuna plots. Hiyo vitu I was shocked, sikuwa nadhani hivyo.
Ukicompare Nairobi City ya Kenya na Kinshasa ya Congo, ipi imejengeka vizuri? Ile ukweli, usizungumze kama ile ukweli.
Yeah, mi nasema kweli, Nairobi inashinda Kinshasa kwa majengo, hizo buildings Nairobi town.
Ndio.
Lakini ukienda hiyo Kinshasa kuna gisi tu iko, hata ina hizo buildings, lakini iko tu safi, yaani unaweza tembea everywhere, hakuna hizo kelele ziko kwa hiyo town ya Nairobi town, but ya, iko yani kuna watu wengi, lakini ukifika hiyo Kinshasa, yani hakuna kelele.
So city yetu iko noise yani. Ndio. Ni kwa sababu hakuna biashara nyingi. Unajua kuna biashara.
Si hakuna biashara. Unajua Nairobi town, hapo ndio mahali watu, hapo town ndio watu wengi wanaweka business zao, lakini in Congo when you go like nani town iko kuna hizo enterprises and then governments iko huko, yani kuna tu unaweza pita kwa njia hivi utaona anybody, unaweza tembea peke yako huko, na kuna security, utatembea yani hautasikia kelele, hata kama ulikuwa unatembea na mtu utasikia vizuri sana.
Nakumbuka nikiwa nyumbani nimekuambia kwamba umetoka Congo, Brazzaville, ukakataa. Ukaniambia ukisema hiyo kwa interview nitakataa. Kwani kuna tofauti ipi iko kati ya Brazzaville na Kinshasa?
Tofauti iko Brazzaville na Kinshasa, yani there's two capitals zenye ziko kando. You can be in Kinshasa na unaona nani Brazzaville hivyo kwa mbali.
Brazzaville.
So
So ni same province ama?
They are not same province. They are two countries.
Ni different countries. Okay.
They are two countries, and then two countries, but we speak the same languages. In Brazzaville they speak Lingala and French. In Kinshasa they speak Lingala and French. But they are two countries. They are two different countries.
Na ilikuwaje zikaja zikagawanyika? Kuna history behind it?
For that story, I can't go in because I don't know the true story. Sijawahi fuatilia hiyo story kabisa.
Oh, okay.
Yeah. So siwezi eleza vitu sijui.
Okay. In Kenya we have, okay, in Kenya tuna masocialite ambao ni famous, I mean ni celebs kwa East Africa, like Vera Sidika, Huda. Huda I think ni worldwide. Kongo mko na nani?
Hao watu muongelea hata mimi siwajui. Who are they? 'Cause wanafanya nini?
Maybe ignorant ndio imekufanya usiwajue.
Si ignorant. Mi sijawahi sikia hizo jina. Maybe nimeshawahi kuwaona lakini hizo jina zinani confused. Unaweza niambia kazi zao?
Ni socialites. Ni sort of model but masocialites.
Hiyo mi sijui, siwezi kudanganya. Yao mi siwajui.
Kongo kuna kina nani? Kuna socialites gani Kongo? Mamodels wale wanajulikana kutoka Kongo.
Hizo vitu haki mi sikuwa nazifuatilia sana hizo watu za model, vitu kama hizo.
But even in music industry
Yeah, in music industry we are the best in Africa. I can say we are the best in Africa.
wanasema kwa kila nyumba Kongo kunakuwa na mwimbaji. Can you sing?
Yeah, I can try.
Okay, hebu tuimbie watazamaji.
With which kind of song?
Any ile ambayo unaona iko poa na wewe unapenda pia.
Okay. Let me try the song of Fally Ipupa because he's one of the best musician in Africa.
Kushinda Koffi Olomide.
No, yani Koffi is a legend, but Fally is becoming a legend too. So I like him because he's doing very, very much thing, like the very good work for Congolese and for Congo. He's representing Congo everywhere in the world because anafanya kazi poa, anafanya kazi poa kabisa.
Tusiende mbali, nataka unipe mziki.
Sawa. Yoza makasa oya nzete ebotaka mbuma kasi mbuma yango eza sukali misisa nango kende ekolisa yo miya ndako na yo yokokatango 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 oh, seneta oh, nga nalingi ye nalingi na ngai ye nga napona napona na ngai ye motema na ngai amour vinanga papa mwana mame yosalanga mabe te yokanga kadena yokenda na clé yokanga kadena yokenda na clé.
Itabidi tumekutafutia show bro, itabidi tumekutafutia show, unapiga full show. Unajua mimi sijaelewa kitu, nimecheka vile umetaja tu seneta, sijui umenitusi.
Ah, mimi sijakutusi na kutaja tu jina yako imenikujia na yani inahusiana tu na wasichana.
Umeimba imehusiana na nini yani hiyo wimbo?
Unajua siku hizi Wakongolezi wanaimbia wasichana sana, yani unaongelea tu kitu za wasichana kama na hapana, sipendi sana wasichana, lakini mimi ni boy, so sina ile hizo niko na feel aje, yani
Na wewe mnapenda sana. Napenda sana wasichana. Uko na feelings, ni kama ulikuwa unataka kusema hivi.
niko na feelings za wasichana and I love girls, but si hizo za kiujinga. You know what I mean? Si hizo za kiujinga yani, and I love some most of
But Wakongo wanakuanga vijembe sana.
zi hapana, si hivyo.
Sema tu ile ukweli.
Si kama sisi tuko poa.
So nataka kusema kwa miezi 7 ama 8 umekuwa hapa ama the whole year umekuwa hapa, hujawahi pata girlfriend huku?
Mi sina girlfriend Kenya, sijawahi fikiria hata sina girlfriend cause wasichana wa Kenya, then I've seen them, I can't match with them.
Hujawahi fikiria kuoa Kenya?
I cannot cause wako kichwa ngumu, wanapenda kutumia sana drugs and I don't use them, so sijajifeel kabisa kwa date. Nasikia umenielewa vitu nataka kuongelea, sijajifeel hivyo. Of course kuna hao naona, ah, huyu amenibamba, hey, ni mrembo, lakini sijajifeel hivyo ni mdate. Nasikia kitu naongelea vitu kama hizo.
Okay, since you come Kenya line, ushafikiria kwamba huku mahali In future nitakuja ni invest. Maybe umeshaona any opportunity ya biashara hapa?
Yes, in Kenya, Kenyans love business. So, and it's a very good in a very good country you can introduce your business. So nikikuwa na hiyo idea ya kufungua kampuni, naweza kuja kufungua of course, but kutakuwa na hizo tax zitakuwa expensive kwangu because I'm not a Kenyan. Unaona vitu kama hizo. But I love Kenya kuwa na business because Kenya wanapenda business sana and business na inaendelea sana Kenya. Yeah.
Na culture gani ambayo ni ya, unajua ukienda mahali unatangaza culture yako. Kuna culture gani ambayo ni tofauti sisi na nyinyi?
Culture kama
The way tunaishi, yani lifestyle zetu tuna tofauti gani na nyinyi?
In Kenya,
Okay, tuzungumzie kwa mavijana vile tunaishi. Si umeshaona cruise vile ziko huku za mavijana na zile za kwenu, kuna tofauti ama tuko tu ni hivyo hivyo vijana nakuanga hivyo?
Yeah. Hapana, kuna tofauti.
Kama gani?
Naweza anza kwanza na hiyo question ya kwanza uliniuliza, hiyo lifestyle. So lifestyle ya Kenya, if you are in Kenya, you are in a plot, huwezi ongelesha neighbor, hawaongeleshanangi sana. But if you are in Congo and you are neighbors, mtakuwa kama ni wandugu. Unaweza kuwa na neighbor yako hamjawahi salimiana for one year, mko tu mnakutana mnapishana. But in Congo mkishakuwa na neighbor yako mnakuwa kama wandugu, unaweza enda kwake umekula, unakuwa na namba yake, yani mnaongea, mnapeana stories, nani siri kama hizo.
Okay, hapo unasema kweli, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi pia ni Mkenya, lakini unajua Kenya ina maeneo tofauti. Unapata kama sisi kule tumetoka pwani, sisi pia tunaishi hivyo. Ni lazima hata unajua jirani kama amekula ama hajakula. Umeona, umefika maybe umeona stima inawaka kwake na labda hayuko, na kuna njia unaweza izima kusaidia kusave hiyo energy, unaweza fanya. Yani kule pia tunaishi na undugu na umoja. So maybe ni sehemu umefika pia, inatakana uelewe pia, usimake conclusions unapoonana na Wakenya tofauti. Okay, nikuulize swali la mwisho, ama ulikuwa kuna kitu nataka kuongezea?
Yeah. Hapana, wewe ongea kwanza.
Okay, kuna kitu nataka ni kuulize. Kama Kenya tuko 40 million Kenyans. Kongo mko wangapi?
Tuko more than 85 million.
Wah!
Yes.
So ni wengi sana.
Yeah, we are tuko country ya nne kwa Africa after Egypt, Nigeria na Ethiopia. After hao ndo sisi.
Ethiopia sidhani, Ethiopia ni nchi ndogo sana.
You can, ni nchi ndogo lakini watu ni wengi.
Itabidi nimeenda nimefanya research.
Yeah, research and you'll see, utanipea reason. Yeah.
Asante, sijui na kitu gani cha kusema make tukimalizia.
Saizi sina kitu. Lakini watu wamewatch hii video, make sure you subscribe on this YouTube channel, comment, like and share.
Asante sana Batoto Bakongo.